Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media, ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, ama wengine hupenda kuita bandari ya Salama. Habari hii ambayo inasema kwamba wezi wajeruhi watu 19 kwa mapanga huko Kunduchi jijini Dar es Salaam. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba huko jijini Dar es Salaam watu 19 wajeruhiwa kwa mapanga na kundi la vijana wahalifu maarufu kama Panya Road, ambalo limewajeruhi kwa mapanga watu hao 19 katika mtaa wa Mtongani, kata ya Kunduchi, usiku wa kuamkia leo Mei 2 mwaka 2022. Aidha, kundi hilo limekuwa likituhumiwa kwa vitendo vya wizi na uporaji wa kutumia silaha katika mitaa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam siku za hivi karibuni. Kwa takribani wiki sasa kumekuwa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikihusiana na vitendo vya kihalifu ambavyo vinafanywa na kundi hili la vijana ambao wanaitwa kwa jina maarufu Panya Road, ambao wamekuwa wakileta taharuki katika jiji la Dar es Salaam, hali ambayo imekuwa ikileta sintofahamu kwa wananchi wa jiji hilo la Dar es Salaam na kusababisha kutokuwa na utulivu katika maeneo kadhaa. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.